Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Watoto ni furaha.
Hakuna mtu ndani. Niamini, sawa? Hakuna mtu. Eh? Kuwa na amani. Umeelewa? Tuanze.
Shoga yangu vipi tena hayo mabegi saizi usiku?
La kuuliza tena, hapa nimetokea huko kwako sijakukuta.
Nasema kwanza na hilo begi. Ehe, haya, ongea kwa haraka haraka saizi usiku.
Yaani kilichonikuta shoga yangu ni kizito. Hata nikikuhadisia hapa hatutapata mwafaka. Nimefukuzwa shoga yangu.
Huyu mume wako huyu amekufukuza saizi usiku?
Huyo huyo. Hakujali usiku wala kuna kiza. Yale maneno aliyokuja kuniletea yale mchana yamefanya mpaka sasa hivi mimi nimefukuzwa, na sio kufukuzwa tu, nimeachika.
Wewe.
Ndoa sio ndoa, imekuwa doa.
He.
Doa lenyewe limefutika, imekuwa oa.
Lakini mume wako nilimwona mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Yaani sijaambiwa na mtu yoyote. Kamkumbatia yule kibinti.
Hata sio la kurudia shoga yangu. Mwenyewe kwa mdomo wako kanitamkia live bila chenga. Bana kalukaluka akaniambia nenda kumchukua ndo mother house. Mother huu mjengo huu.
Jamani nyie, hawa wanaume hawa. Mbona wapo hivi jamani, tabia zao mbovu? Hata chembe ya huruma hana. Kwa binti gani kwanza yule? Hana mbele wala nyuma, hajai popote yule mwanamke. Anakuja kukuacha wewe mke wake jamani. Lakini jamani mpotoka mbali.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani mume wangu yule. Baada tu ya kuja huya kisichana mwenyewe anakuambia damu changa. Ndoa yangu imekuwa tia maji tia maji, ni mtihani hata sielewi nafanyaje. Hapo unaponiona na usiku huu kama unavyojua nyumbani mbali. Shoga yangu ni stili tu kwa leo. Kesho nitajua mimi.
Hiyo shoga yangu ondoa shaka. Mimi nipo. Shoga yangu una moyo
Moyo ninao.
kabisa. Shoga yangu kifua unacho kabisa.
Mimi kifua mbona ninacho?
Unaweza kutunza siri. Usije kuniaibisha.
Shoga yangu, mangapi umeniambia na bado yapo hapa kifuani. Niambie.
Basi hiyo shoga yangu hiyo kazi ndogo. Hiyo kazi ndogo nakwambia. Yaani hiyo tunamtengeneza mume wako, atakuja kujua wewe thamani yako iko wapi. Utarudi pale mjengoni kwako mwenyewe. Niamini mimi ninachokwambia.
Shoga yangu, nakuamini 100%.
Kabisa unaniamini? Bwana usije siku na siku uje kuniponza mimi, isije ikawa kubwa hapa.
Ndugu yangu, kama hilo tu kadhihirisha mwenyewe, anaenda kumchukua anamleta pale. Haya, lipi sasa?
Basi huyo anaokuja kukaa pale hatokaa. Niamini mimi ninachokwambia, yule mwanamke anayosemea yeye pale hatokaa. Kile kifute chake anachotaka yeye, kile hakikai pale. Mimi nipo, niamini. Ila kesho asubuhi tutajua la kufanya, tuingilie wapi, tokee wapi. Tuondoke, tuondoke rafiki yangu.
Yaani hawa wanaume hawa. Yaani najuta
Hata usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Yaani napambana na wewe.
Bwana, mimi nimekuja hapa kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani tena hilo?
Yule mshikaji anaitwa Mahela yule, nadhani unamfahamu.
Eh.
Yule mwenye mdogo wake anaitwa Eliza. Kaja kijiweni pale rafiki yangu.
Ehe.
Kaja kutufokea kishenzi, kafoka kwanza anakutafuta. Anasema sijui ama zako ama zangu.
Ah.
Yaani akikuona wewe. Yaani sijui atakufanya nini. Mimi
Shemeji yako nimemtimua leo. Umeelewa? Shemeji yako nimemtimua. Hebu endelea kwanza.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndani hayupo?
Hayupo.
Sasa sikili.
Endelea, nataka nikufanyie bonge surprise, endelea.
Sasa sikiza nikwambie. Basi alivyokuja alivyoongea maneno yake pale, mimi nimemjibu jibu tu hivyo hivyo. Sasa sijui amesema anakutafuta. Ila sasa kuna yule mshikaji mwingine yule, mlokole yule. Nacho anachokiongea Hata eleweki nguo yake kama nilivyokuambia.
Yule mchafu mchafu.
Yaani vile vile tunavyomzungumziaga.
Shaksi, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Yule bwege. Afu aniwezi mimi ndio.
Mtoto mdogo sana, mshamba katoka Mwinda katoka sisi tuko hapo town hapa mwanangu.
Sasa mimi mwenyewe nashangaa.
Yule kusema ananitafuta mimi, ananitafuta mimi wakati mimi niko home hapa. Kaja saa ngapi mimi kanikosa hapa?
Yaani yeye akasema ndio.
Eh? Na unaona sasa alivyokuwa hana akili. Kwa nini kakufuata wewe? Kwa nini usinifuate mwenyewe? Aniogopea nini? Aniwezi yule bwege.
Basi kaja akatutambia kishenzi pale mwana.
Katamba.
Yaani katamba, oya mkimuona sijui nini. Kuna yule mwingine mlokole kanikuta naye pale. Anachokiongea.
Sikia mwanangu, mtoto yupo ndani.
Eh?
Ala, nimetaka mambo ya kijinga. Yaani kama ndo kawasha moto kwa yule mtoto. Kajileta mwenyewe kwenye 18 zata nyavu ndogo ka.
Bwana unasema kweli ndugu yangu? Yaani mtoto yuko ndani huko.
Oh. Yupo ndani mtoto. Yaani leo mwanangu ndo kuruka ruka ndo. Ni.
Eh?
Ala. Mimi napita baby, ona kamata mtoto tupa ndani.
Ah, kwa hiyo mwanangu leo wewe una jambo lako.
Mtoto yule. Nakwambia leo mwanangu hii.
Eh? Sasa sikiliza nikwambie.
Ruka ruka ruka.
Mimi sitaki nikucheleweshe, kama vipi naenda kafanya jambo lako.
Sasa sikiliza. Wewe ukimwona yule bwege mwambie mimi haniwezi kwa lolote. Haniwezi kifedha, haniwezi kichochote.
Mimi mwenyewe nilimwambia, lakini naona tu anazingua zingua. Lakini sasa sikiliza nikwambie, mchuzi wa mbwa unanyokoa moto. Ndio moto wa moto.
Wa moto moto.
Eh.
Wewe mwanangu.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto, tuwalinde, tuwatunze, kwa wazazi na jamii pia.
Na kwa chaje umeshaona hali ishafikia hivyo nafanyaje?
Niachie, mimi nataka niondoke, niache.
Hebu tulia kwanza tuangalie tunafanyaje. Wewe vipi kwani mimi napenda hii hali?
Wewe unapenda, unajua kila kitu, unataka uniharibie maisha yangu wewe.
Nijue wapi nikiwa najua ningekubali.
Wewe hujui kama mimi nasoma?
Saizi ndo najua umuhimu wa elimu saizi baada ya kuona hapa mambo yameharibika.
Unaomba niondoke mimi.
Maisha yako mimi nayathamini sana na ndio maana mpaka sasa hivi tuko mimi na wewe hapa.
Naomba niondoke, usiniambie hayo mambo sasa hivi.
Sasa ngoja basi, hebu sogea, sogea huko.
Nataka niondoke kwetu.
Sogea, sogea. Usiwe mbishi, mimi naumia hivyo hivyo unavyoumia wewe.
Unaniumiza.
Hebu tulia bwana, hebu tulia.
Mimi naumia.
Ngoja, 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 ngoja.
Niachie niondoke, niachie, niachie.
Eliza, hebu tulia basi. Usifanye hivyo. Tutaumia zaidi hapa. Hii hali ikishatokea hivi, lazima tupate mbinu mbadala ya kutunasua sisi hapa. Unafikiri tunatokaje kwenye janga kama hili? Tukisema tutoke nje wote hivi, aibu. Watu wote watakuwa wanatuangalia sisi hapa.
Aibu gani? Mimi nataka niende kwetu.
Shoga yangu, kwanza hivyo vyombo. Nyanyuka nikupe habari kwanza shoga yangu.
Wewe tena ushaanza nini tena?
Nimeacha habari tena? We, sinajua yangu. Ile kazi ndio kuifanya jana. Leo majibu yametoka.
Yaani wewe kazi gani tena?
Kazi ya jana niliyoifanya. Eh? Hey, leo nimeenda mimi mwenyewe. Nimeenda kuhakikisha, je, kweli ile kazi niliyoifanya imetiki? Ni kweli imetiki.
Yaani mimi hapo ndo naniacha chapa. Kazi gani rafiki yangu?
Shoga yangu we nawe. Mbona upo hivyo? Kwanza kalete kile kitu kwanza. Fanya haraka. Changamka bwana wewe huko. Ah. Usizubae. Wewe mtoto wa kike changamka. Lete hapa. Unashangaa nini?
Mbona mimi jana hii mimi sijafunga?
Niletee kwanza mimi. Lete hapa kwangu.
Eh?
Nipe. Yaani hii ndo kazi yenyewe tuloifanya jana. Hii ndo majibu yenyewe.
Mbona hii kufuli jana sisi hatujafunga? Mbona imekuwa hivyo?
Unashangaa nini? Ishike. Ishike bwana wewe. Unacheleweshea vipi na wewe? Unavyotetemeka hivyo. Hebu shika huko.
Nini sasa hii?
Sasa hiyo ndo kazi utakuja kuifanya. Kwamba mume wako ameshanasa. Nini sasa? Okota sasa nikuelezee vizuri. Wewe. Okota bwana wewe. Mume wako alijifanya yeye kidume. Sasa kazi ndio iko hapo. Okay, yani yuko tayari ameshanasia na yule kibinti chake alichokipenda yeye. Umeelewa?
Nini sasa kujitia mama huruma eti nini?
Rafiki yangu, mambo hayo hata Mungu hapendi.
Ehe.
Kwani tumefanya hivyo? Kwani mimi sikutaka hivyo.
Leo hiyo eti Mungu hapendi. Tulivyokubaliana mimi na wewe jana. Ulivyosema mimi nina moyo, nina moyo. Ndio hupi sasa moyo wako hapo?
Laiti ungeniambia kama mambo yenyewe yanakuwa hivi, nisingeyafanya.
Nini? Nilikuuliza mara mbili mara mbili, una moyo? Kauli ulinijibu vipi? Nina moyo. Naweza. Ndio hiyo sasa kazi uliyoifanya.
Ila rafiki yangu, sio stage hiyo hii.
Nini?
Mimi sikutaka hivi.
Haukutaka eh? Sasa nazidi kumalizia. Nimeshafunga.
Rafiki yangu.
Sirudii tena. Kumbe ndio upo hivyo. Una wanawake wengine wanakuja kuomba msaada na watengenezea. Leo kwako vipi? Na mpaka sasa hivi wapo kwenye ndoa zao wamerudi. Leo wewe vipi? Hutaki tena kurudi kwenye mjengo wako mwenyewe? Nini?
Sasa mimi nawezaje, nawasaidia?
Usiku wa manane kakufukuza. Leo vipi huruma imetokea wapi?
Sawa. Mimi naamini hakuna binadamu ambaye mkamilifu.
Aha, kwa hiyo japo umelizika eh? Umelizika jana ile. Sasa yani sasa usiku nakufukuza na mabegi yako, ungeenda wapi usiku ule?
Sasa haya ishatokea hivyo. Na tunawasaidiaje?
Na utasaidiaje? Hauna moyo. Sasa kazi imeshaisha na hili hapa nalishikilia mimi mwenyewe. Sitakupa ngoo kwa tabia yako.
Bwana twende wewe vipi bwana twende. Wewe jamaa leo wewe kimeumana leo. Leo bwana twende wewe kila siku nakwambia.
Unajua mwanangu mimi sikuelewi
Mimi nakwambia kila siku mtetee ndugu yako. Acha vitu vidogo vidogo. Hapo mtoto wa mtu yule.
sasa nini shida sasa nini?
Taarifa nimeletewa leo asubuhi kwamba kule jamaa kimeshaumana kuhusu yule mtoto ambaye mimi niliwaonya mkanichukulia mimi si chafu kuoga sitaki, yani hamkutaka hata kunisikiliza. Lakini mimi nilikuwa na maana. Yule mtoto anasoma afu bado mtoto mazingira mtoto mwenyewe bado mdogo. Ile ni familia ya mtu ile kaka. Kule jamaa yako kimeshanuka. Hivi ninavyokueleza hapa kishanuka jamaa yako kule.
Mbona kama unazungumza masuala ya mapenzi mapenzi wako wenyewe ndani au nini shida?
Mapenzi sio kwamba mapenzi kaka, huko ndani kimenuka. Kasha nasa na yule binti. Yule mdogo wake wa jamaa ambaye nilikuwa nawaonya mimi kila siku.
Hebu sikiliza kwanza, mimi nawasikia wanazungumza lakini kama wanazungumzia mapenzi, wewe unajuaje kama amenasa? Unajuaje?
Baba, taarifa hapa mtaani, kijiji kidogo hiki mzazi. Kijiji kidogo hiki, taarifa mimi nishagongewa kwangu bana, nishapewa taarifa. Achaga ujinga. Mimi nishakwambia ukweli. Mimi nishakwambia mapema.
Bwana sikiliza bwana, wewe unachozungumza una uhakika?
Uhakika gani si uende? Si uende wewe, acha ujinga, jionee mwenyewe. Wewe vipi?
Natambulika sana. Eh? Sasa unafikiri hivi utaondokaje kwenye hali kama hii?
Wewe ulipanga hivi vyote vinitokee mimi.
Kevi.
Sasa
Oya Kevi, Kevi, Kevi.
Hakuna mtu anayepanga mateso.
Kevi ndugu yangu Kevi.
unaniumiza.
Hebu ngoja subiri.
Kevi.
Nani?
Shaksi, Shaksi, Shaksi hapa professional.
Shaksi, Shaksi.
Niambie.
Huku vimeumana.
Umiza.
Pole, hebu tulia basi, ngoja. Hebu basi nyamaza, hebu tuongee
Oya, oya Kevi.
Nataka niende nyumbani.
huku. Tulia, tulia basi, tulia.
Kevi, nini shida rafiki yangu mbona hivyo?
Shaksi, Shaksi. Nimekwambia huko vimeumana, tumeng'ang'aniana babu. Tumeng'ang'aniana.